I greet you in the name of Jesus.
Nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo.
Good evening to everybody.
Habari ya jioni kila mmoja.
As we are still standing,
Na wakati tunaendelea kusimama,
let's go straight into the Word of God.
twende moja kwa moja kwenye neno la Mungu.
Matthew
Mathayo
chapter 16,
mlango wa 16,
verse 18 and 19.
Mstari wa 18 19.
The Bible reads,
Biblia inasomeka hivi:
"And I say also unto thee, that thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. And I will give unto thee the keys of the kingdom of heaven, and whatsoever thou shalt bind on earth shall be bound in heaven, and whatsoever thou shalt loose on earth shall be loosed in heaven."
18 na 19. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Shall we just pray?
Na tuombe.
Our dear Heavenly Father,
Baba yetu mpendwa wa mbinguni, wewe ndio uliyeumba kila kitu.
the maker of all things, you are from eternity to eternity.
Wewe umetoka umilele hadi umilele.
We humble ourselves before your throne this evening.
Tunajinyenyekeza mbele zako jioni ya leo.
As we decrease, that you alone you may increase.
Sisi Bwana tunashuka ili wewe uweze kupanda.
As we grow dim, that you alone may grow brighter.
Sisi tunafifia ili wewe uangaze zaidi.
Father, we stand on your promise.
Baba, tunasimama kwenye ahadi zako.
You promised us that where two or three are gathered in your name,
Umeahidi kwamba wawili watatu wakusanyikapo kwa jina lako, wewe pia uko pale miongoni mwao.
there also you are in their midst. Father, we are here once again today,
Baba, tuko hapa tena jioni ya leo, tumekusanyika kwa jina lako, sio kwa jina lingine lolote, lakini tumekusanyika kwa jina lako, na kwa kulitaja hilo jina lako, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu, wewe ndiwe Bwana, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme.
gathered in your name, not in any other name, but in your name. And upon the mentioning of your name, every knee shall bow down, and every mouth shall confess that Jesus, you are Lord, the Lord of Lords, King of Kings, our Creator, our Redeemer, our Savior, our Sustainer of our lives.
Wewe ndiye muumbaji wetu, wewe ndiye mkombozi wetu, wewe ndiye mwokozi wetu, wewe ndiye unayeshikilia maisha yetu.
Father, I pray, as we have just read your word, which was written by the inspiration of your Spirit,
Baba, ninaomba kama tulivyosoma neno lako ambalo liliandikwa kwa uvuvio wa Roho wako,
and no man under the sun
na hakuna mtu chini ya jua ambaye anaweza kulitafsiri hili neno isipokuwa ni Roho yule yule ambaye aliandika yuko juu ya huyo mtu.
who is able to interpret it unless the same Spirit that wrote is upon such a person. And Lord Almighty, I'm just a sinner, a human being.
Oh Bwana mkuu, mimi ni mwenye dhambi tu, mimi ni mwanadamu, mimi siwezi kuelezea chochote, lakini onyesha Roho wako, ruhusu Roho wako atumie na sauti yangu na alitafsiri neno lako katika jina la Yesu.
I am unable to explain it, but allow your Spirit just to use my voice and interpret your word. In the name of Jesus, help my brother, the interpreter, so that together, Lord, he may present what you want, what your children want to eat
Msaidie ndugu yangu anayetafsiri, ili Bwana kwa pamoja aweze kuwakilisha kile watoto wako wanataka kula.
this evening. This evening, in Jesus' mighty name.
Jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo.
And every saint say,
Na kila mtakatifu waseme amen.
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 You may be seated.
Mnaweza kuketi.
As I said yesterday,
Kama nilivyosema jana,
that I will be speaking on the gates of hell. On the gates of hell
nitakuwa nikinena kuhusu malango ya kuzimu.
shall never prevail against God.
Hayataweza kusa la Mungu.
I said few things
Nilisema mambo machache,
but today I'll take it another direction
lakini leo nitachukua uelekeo mwingine.
so that in the course of the week,
Ili kwamba wiki hii yote
I will build on that.
nitajenga juu ya hilo.
Hallelujah.
Haleluya.
The scripture we have read,
Maandiko tuliyosoma
it was the time when Jesus Christ
ilikuwa ni wakati wa Yesu Kristo.
was almost finishing his mission.
Ilikuwa ni karibu anamalizia huduma yake.
Then he asked his disciples
Ndipo akawauliza wanafunzi wake
that whom
kwamba ni nani watu wanasema
do the people say the Son of Man I am?
wanamuita huyu mwana wa Adamu ni nani?
Then they started responding to him.
Ndipo wakaanza kumjibu.
Some they say you are Elijah.
Wengine wakasema wewe ni Eliya, wengine wakasema wewe ni Yeremia,
Some they say you are Jeremiah. Some they say it's one of the great prophets that have risen here in our midst.
wengine wakasema wewe ni mmoja wa manabii wakuu waliotokea miongoni mwetu.
And he turned that question to them.
Na aliweka hilo swali, aliwauliza hilo swali, vipi kuhusu ninyi?
What about you? Why?
Kwa nini?
They were with him for over 3 years, eating with him, spending time day and night
Walikuwa pamoja naye karibu miaka 3, wakila pamoja naye, wakitumia muda wao usiku na mchana pamoja naye, lakini bado hawakumtambua.
with him, yet they did not know him. Hallelujah.
Haleluya.
Because they started looking to one another.
Kwa sababu wakaanza kuangaliana mmoja kwa mwingine,
Because they failed to know who Jesus Christ was.
kwa sababu walishindwa kumtambua Yesu Kristo ni nani.
Because the way God works, it's different from what man do.
Kwa sababu jinsi Mungu anavyotenda kazi ni tofauti na mwanadamu anavyofanya.
Because God works in simplicity.
Kwa sababu Mungu anafanya mambo katika urahisi na anajifunua yeye mwenyewe kwa urahisi.
And he revealed himself in simplicity. Because Jesus Christ, his stature
Kwa sababu Yesu Kristo kile kimo chake hakuwa mtu mkubwa, na historia yake katika mwili ilikuwa ni historia ya watu wa chini sana.
was not a giant. And his background in flesh was very low background. He came from a very simple couple,
Alitoka kwenye ukoo, kwenye familia ndogo sana ya rahisi,
the people who were not considered in a community.
watu ambao hawakuchukuliwa kitu chochote au kudhaniwa kwamba ni kitu katika jamii.
His foster father, Joseph, was a carpenter.
Hata kwanza yule Yusufu baba yake alikuwa ni seremala,
And Mary was just a poor girl.
na Mariamu alikuwa tu msichana maskini,
And he was born in that family,
na alikuwa amezaliwa kwenye hiyo familia.
in a very simple family.
Kwa hiyo familia ambayo ni rahisi sana.
Why?
Kwa nini?
Because God hid himself in simplicity,
Kwa sababu Mungu huwa anajificha mwenyewe kwa urahisi
and he does his things in simplicity.
na anafanya mambo yake kwa urahisi.
Hallelujah.
Kwa nini?
Why? Because when they were reading the scriptures,
Kwa sababu walipokuwa wakisoma maandiko,
when they read the prophecies about the birth of Christ,
waliposoma hizo nabii kuhusu kuzaliwa kwa Yesu, kwa Kristo,
and the Pharisees, the priests, and all the Levites,
na Mafarisayo, makuhani na Walawi wote,
this issue you hear today in a greatest denomination
hili jambo mnalolisikia leo katika hili dhehebu kubwa
of setting up convents
na kuweka hii pambano,
to keep young girls virgins,
kuwaweka wasichana mabikira,
it was not started now.
halikuanza sasa hivi.
Even in the time of Mary,
Hata wakati wa Mariamu,
the priest set up convents
wale makuhani waliweka hilo pambano, au
because they were awaiting for the promise.
kwa sababu walikuwa wanaingojea ile ahadi,
Just like you and me, we are still waiting for the promise, for a rapture to come, so that we may meet him in the air and be with him there forever.
kama vile wewe na mimi bado tunaendelea kungojea ahadi kwa ajili ya unyakuo, ili tukutane naye angani na tuwe pamoja naye huko milele.
They were waiting for a promise.
Walikuwa wanaingojea ahadi.
So according to their own understanding, they thought God or Messiah cannot come through from any other woman,
Kwa hiyo kwa kulingana na uelewa wao wenyewe walidhani kwamba Mungu huyo Masihi hawezi kuja kupitia mwanamke mwingine yeyote,
since there is a special family,
kwa kuwa kuna familia maalum,
a special tribe, the tribe of Levi, where the priest comes.
ukoo maalum, ukoo wa Walawi, ambapo makuhani ndio wanatokea huko.
So they selected wonderful girls
Kwa hiyo wakachagua wasichana wazuri na wakawaweka pembeni
and set them apart so that they make sure Man can meet these girls.
Kwamba hakuna mwanadamu anaweza kukutana na huyu na hao wasichana.
So that if they discover that one of them is conceived,
Kwa hiyo wakaja kugundua kwamba wakigundua kwamba mmoja amepata,
then they will know the prophecy has been fulfilled.
ndipo watajua kwamba unabii umetimia.
But that's not what God works.
Lakini ndivyo Mungu anavyofanya kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
God hid himself in simplicity.
Mungu anajificha mwenyewe kwa urahisi, katika urahisi.
Before they know it,
Kabla hawajajua hilo,
he made this simple girl, Mary,
akamfanya huyu mwanamsichana mrahisi Maria aolewe na Yusufu.
got married to Joseph. Hallelujah. And the family of Joseph, because I'm sure he shared to some of the elders.
Na familia ya Yusufu, kwa sababu nadhani walikuwa
To the elders.
wana wazee ambao
And my fiancée is having a baby, is conceived.
kwamba mchumba wangu ana mimba,
But the story is telling me, I can't believe it.
lakini taarifa inaniambia siamini, siwezi kuamini.
So the best I would do, advise me.
Kwa hiyo nitakavyofanya ni shaurini.
And since he was coming from the religious family, according to the Bible, the Bible says he was a righteous man.
Na kwa kuwa alikuwa ametoka kwenye familia ya kidini, kulingana na Biblia, Biblia inasema alikuwa ni mtu mwenye haki.
So he wanted to put away Mary privately.
Kwa hiyo akataka kumuacha Mariamu kwa siri, lakini usiku Mungu akamtembelea.
In the night, God visited him. Hallelujah.
Haleluya.
So this is the Lord.
Huyu ni Bwana.
He grew up among these people.
Akazaliwa akakuwa miongoni mwa watu, lakini hawakumtambua.
They did not know him. Even the disciples, they did not know him.
Hata wanafunzi hawakumjua
Their Messiah.
Masihi wao.
Hallelujah.
Haleluya.
So as they were thinking,
Kwa hiyo walipokuwa wakiwazawaza,
Peter received a revelation and said, "You are Christ,
Petro akapokea ufunuo na akasema, wewe ni Kristo
the Son of the living God."
mwana wa Mungu aliye hai.
Then that's when he said, "You are Peter, upon this rock I shall build up my church, and the gates of hell shall never prevail against it.
Ndipo akasema, wewe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu hayataweza kulishinda, na nitakupa ufunguo
And I'll give you the keys to the kingdom of heaven."
kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
And
Na unajua
he told him, this has not come from blood and flesh.
alimwambia, huu ufunuo haujatoka katika damu na nyama, umetoka kwa Baba.
It has come from the Father. My brother, my sister, Christianity
Ndugu yangu, dada yangu, Ukristo
is not about our own knowledge.
sio kulingana na uelewa wako, ni kulingana na ufunuo.
It's about the revelation. You can read the Bible.
Unaweza kusoma Biblia
Like to my life, as I was testifying yesterday,
kama maishani mwangu nilivyoelezea jana.
we were taught to read the Bible.
Tulifundishwa kusoma Biblia.
I used to go through the Bible every year,
Kila mwaka nilisoma Biblia kuanzia mwezi wa kwanza hadi wa 12.
January to December. Every year I have to read the two scripture, two chapters from the Old Testament,
Kila
two chapters from the every year, two chapters from the Old Testament and 3 chapters from the New Testament.
mwaka, kila siku nilikuwa nisoma chapter 2 kwenye Agano la Kale na chapter 3 kwenye Agano Jipya.
In 360 days,
Kwa siku 365 unamaliza Biblia.
you'll be through the Bible. So my brother, my sister, even today, no matter how many messages you have read
Kwa hiyo ndugu yangu, dada yangu, hata leo haijalishi umesoma jumbe ngapi za nabii,
of the prophet, they will not make you to be a believer.
haiwezi kukufanya wewe kuwa mwamini.
They will just make you to be a religious man.
Amen.
Zitakufanya tu uwe mtu wa kidini.
This is why people, they are in the end time, they have read the message of Brother Branham, yet they are not Christian.
Ndio maana watu wapo wakati wa mwisho wamesoma jumbe za nabii Ibrahim, lakini bado sio Wakristo,
Kweli. Amen.
They are just Branhamites.
wamekuwa wa Branham.
Hallelujah.
Amen.
To be a Christian is different from being a religious person.
Ili uwe Mkristo ni tofauti na kuwa mtu wa kidini.
To be a Christian
Kweli.
Kuwa Mkristo ni kuwa ni sehemu ya kanisa,
is to be part of the church,
Amen.
which Jesus Christ said,
vile Yesu alisema juu ya ufunuo, kwa sababu Mungu hajengi kanisa lake juu ya kitu kingine chochote.
upon the revelation, because God is not building a church upon any other thing. Many teachings in the world, some believe that the rock Jesus Christ was talking about was himself as Christ.
Unajua mafundisho mengi duniani, watu
And others believe that that stone was Peter himself.
Na wengine wanaamini huo mwamba au hilo jiwe ni Petro mwenyewe.
No, that's not the truth.
Hiyo sio kweli.
The truth is that it's the revelation.
Ukweli ni kwamba ni ufunuo.
The revelation is the rock
Ufunuo ndio mwamba
where Christ is building up his own church.
ambapo Kristo ndio anajenga kanisa lake mwenyewe.
And this church which Christ is building, no gates of hell will able to prevail against it.
Na hili kanisa ambalo Kristo anajenga, hakuna malango ya kuzimu ambaye anaweza kulishinda hilo,
Because that's the intention of God.
kwa sababu kusudi la Mungu,
The plan of God is to see that his church must be a victorious church.
mpango wa Mungu ni kuona kanisa lake limekuwa kanisa la ushindi.
This is why he revealed himself in the Old Testament in flesh.
Ndio maana alijifunua mwenyewe Agano la Kale katika mwili,
He raised up his own people from Abraham.
aliwainua watu wake kutoka kwa Ibrahimu,
And deliberately he allowed them to go and be slaves in Egypt.
na kwa uhakika kama aliwaruhusu waende wawe watumwa kule Misri.
You know, sometimes I don't know in Tanzania.
Unajua, mara nyingine sifahamu hapa Tanzania,
In Zambia there is a group of people
kule Zambia kuna kundi la watu
who teaches people that God is a loving God.
ambao linafundisha watu kwamba Mungu ni Mungu anayependa watu,
He has no hate in him.
hana chuki
And God cannot kill.
na Mungu hawezi kuua,
So it's only the devil that kills.
kwamba ni Ibilisi tu ndio anaua.
But I want to tell you, the God who gives life is the God who kills.
Lakini nataka nikwambie, Mungu anatoa uhai, ndio Mungu anayeua.
The God who loves is the God who hates.
Mungu anayependa ndio Mungu anayechukia.
He cannot have love without having hate.
Hawezi kuwa na upendo bila kuwa na chuki.
He cannot give life and fail to kill.
Hawezi kutoa uhai ashindwe kuua.
The devil cannot kill.
Ibilisi hawezi kuua.
The devil only gets permission.
Ibilisi anapata ruksa.
The devil has no power to kill.
Ibilisi hana nguvu ya kuua.
The devil just gets permission to the owner was the power to kill.
Ibilisi anapata ruksa tu kwa yule ambaye ana nguvu za kuua, na huyo Mungu huyo mwenye nguvu za kuua.
And the owner of the power to kill is God. So don't accuse the devil.
Kwa hiyo usimshambulie shetani, uwe wa kidini tu.
Just be religious. I'm sure before Sunday,
Naamini kwamba kabla haijafika Jumapili uelewa wako utabadilika.
your understanding will change. You stop fearing the devil.
Utaacha kumwogopa Ibilisi.
Hallelujah.
Haleluya.
Because it's not the lion.
Kwa sababu sio simba.
He's just lying.
Yeye ni kama simba.
He's not the lion.
Yeye sio simba, ni kama simba.
He's just lying. So if he roars, he will not be trembled because he knows he's not the lion.
Kwa hiyo hata kama akinguruma hawezi kutetemesha, kwa sababu yeye sio simba.
Hallelujah.
Amen.
I don't know here in Tanzania if that group of people are here.
Sijui hapa Tanzania kama hilo kundi la watu liko hapa.
You say, no, God cannot kill.
Nasema, oh, Mungu hawezi kuua.
And I don't know what Bible they read.
Na sijui Biblia gani wanaisoma.
Anyway, they are fulfilling the scripture.
Hata hivyo
Fulfilling the scripture.
wanatimiza maandiko ambaye anasema wanasoma lakini hawaelewi, wanaona lakini hawafahamu.
Which says, they read but they don't understand. They see but they don't perceive. Hallelujah. Okay, let me ask you a question.
Sawa, hebu niwaulize swali.
If God does not kill, why did he allow the children of Israel to go to Canaan and kill everybody there?
Kama Mungu haui, kwa nini anaruhusu wana wa Israeli waende Kanaani na waue kila mtu pale?
Hello?
Hello?
If he doesn't kill, why did he command his people, go to this place?
Kama yeye haui, kwa nini aliwaamrisha hao watu waende mahali hapo?
You see, if God is not a fighter,
Unaona? Kama Mungu, kama sio mponyaji, sio mpiganaji, ni Mungu mwema
is a kind God, as a lot of people have defined him.
kama watu wengine wanavyomwelezea.
Because religious people, they want to talk about God on the good part of him.
Kwa sababu watu wa kidini wanataka kumzungumzia Mungu kwa ile sehemu yake ya uzuri wake, ndio hapo wanashindwa kumfahamu.
That's why they are failing to know him. A coin
Sarafu ina pande mbili, na Mungu pia ana pande mbili.
has got two sides. So God has got also two sides. The good part
Ana sehemu nzuri na ana sehemu mbaya.
and the bad part. Who created hell?
Nani aliumba kuzimu?
Who created hell?
Nani aliumba kuzimu?
Is it the devil?
Ni Ibilisi?
It's God.
Ni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
If God
Kama Mungu
does not have hate, in him there is no hatred. If what people believe, the Bible tells me that Esau I hate.
kama Mungu hana chuki ndani yake, Biblia inaniambia yeye ni chukie.
Esau I hate.
Ndio Esau alimchukia,
Jacob I love.
Yakobo nampenda.
So my precious brothers and sisters, when you understand this, you stop games
Kwa hiyo ndugu zangu wa thamani na dada zangu, utakapoelewa jambo hili utaacha mchezo
in the walk with God.
kwa kutembea, unapotembea na Mungu.
When you understand this, you'll be the most humble person.
Utakapoelewa jambo hili utakuwa mtu mnyenyekevu sana.
God to choose
Wewe nenda kachague.
to love you,
Mungu alichagua kukupenda, ni baraka.
it's a blessing. If he wanted, he was going to hate you.
Kama alitaka angekuchukia.
If it's the choice of God himself.
Ni uchaguzi wa Mungu mwenyewe.
If he wanted, he can hate you.
Kama angetaka angekuchukia.
If he wanted, he can hate me.
Kama angetaka angenichukia mimi.
When I got this revelation, I put all I have to serve him, to worship him, to praise him.
Nilipopata huu ufunuo, niliweka yote nilionayo kumtumikia yeye, kumwabudu yeye, kumsifu yeye, kwa sababu kama angetaka angenichukia na kunifanya mimi na kuniweka miongoni mwa watu ambao wanaenda kuzimu, lakini akanichagua kunipenda.
Because if he wanted, he was going to hate me and make me and put me among the people that are going to hell. But he chose to love me. He chose to love me.
Alichagua kunipenda.
The people who don't believe the message is not because they are stubborn.
Watu ambao hawaamini ujumbe ni sio kwa sababu ni wakorofi.
That's why me, I don't blame them.
Ndio maana siwalaumu.
I only sympathize with them.
Mimi nawahurumia tu.
I only sympathize with them like Jesus.
Ninawahurumia kama Yesu alivyofanya.
He sympathized with Judas Iscariot.
Alimhurumia Yuda Iskarioti.
And it would be better for this man not to be born.
Akasema ni bora huyu mtu asingezaliwa.
He had no option. He had no option to change the status of the affairs of Judas Iscariot.
Hakuwa na chaguo la kumbadilisha Yuda kuwa Iskarioti.
When God chooses to hate you, he cannot change.
Mungu akichagua kukuchukia hawezi kubadilika.
That's the way God is.
Hivyo ndivyo Mungu alivyo.
If he chooses to hate you, he cannot change.
Kama angechagua kukuchukia hawezi kubadilika.
If he chooses to love you, he cannot change.
Kama akichagua kupenda hawezi kubadilika.
That's the God we serve.
Ndivyo Mungu tunavyomtumikia.
Because he changes not.
Kwa sababu Mungu habadiliki.
When he makes a decision, he will not regret.
Akifanya maamuzi hajutii.
It's not like man that we regret, we make a decision, but we regret.
Sio kama mwanadamu ambao tunajutia kwamba tulifanya hiki,
But when God makes a decision, he never regrets.
lakini Mungu akifanya maamuzi hajutii.
So he came down in simplicity,
Kwa hiyo alishuka chini kwa urahisi,
trying to save his own, the people he loved before the foundation of the world.
akijaribu kuwatumikia walio wake, watu waliowapenda kabla ya msingi ya ulimwengu.
Then he asked them the question.
Ndipo akawauliza swali.
Then Peter answered.
Petro akajibu
And he said, upon this revelation, I will build up my church, and the gates of hell shall not prevail against it.
na akasema, juu ya ufunuo huu nitalijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu hayataweza kulishinda.
So before we go deeper to understand the gates of hell,
Kwa hiyo kabla hatujaenda kwa kilindi kuelewa malango ya kuzimu, hebu niwakumbushe, nafahamu
let me just remind you, I know you know what the church is all about.
na jua mnafahamu kile kuhusu kanisa, ndio maana nataka kuwakumbusha.
But I just want to remind you, maybe you may forget.
Pengine mnaweza kusahau.
Let's first together remind ourselves,
Hebu na tujikumbushe wenyewe, kanisa ni nini?
what is a church? Hallelujah.
Haleluya.
I don't want to go in details.
Sitaki kwenda kwa kina,
I just want to speak on this best things
nataka tu kuzungumzia kuhusu
as a reminder so that we may understand this church which Christ is building,
kama kuwakumbusha ili muweze kuelewa. Hili kanisa ambalo Kristo analijenga,
which the gates of hell shall not prevail against it,
ambalo malango ya kuzimu hayataweza kulishinda,
so that we can position ourselves.
ili kwamba tuweze kujiweka wenyewe.
The church is not this building.
Kanisa sio hili jengo.
The church is not this gathering.
Kanisa hili sio kusanyiko.
The church is not an organization.
Kanisa sio dhehebu.
A church
Kanisa
is a body of Christ.
ni mwili wa Kristo.
And Jesus is the head.
Na Yesu ndiyo kichwa.
And every person is a member of that body.
Na kila mtu ni kiungo cha huo mwili.
And every body, every part of the body
Na kila kiungo cha mwili ni cha muhimu sana, kuanzia kwenye vidole hadi kwenye kichwa,
is very important. From the toes, to the head, the nails, the toes, the fingers.
kucha, vidole vya miguu, mikono, vidole vya mikono.
That's why you may wonder why you cut the nails, 2-3 days they start growing.
Ndio maana unaweza kushangaa kwa nini ukikata kucha siku chache tu zinaanza kukua.
You cut the hair, they start growing.
Unakata nywele zinaanza kukua tena, kwa sababu zina kusudi.
They have got a purpose. So every member in the church, in the body of Christ,
Kwa hiyo kila mshirika kwenye mwili wa Kristo, kila mshirika kwenye huu mwili wa Kristo ni wa muhimu muhimu sana.
every member in this body of Christ is very, very important. Today, the church is feeling being defeated
Leo kanisa linajisikia kama limeshindwa
because it is handicapped.
kwa sababu
It's disabled.
haliwezi, limekuwa kilema.
Hallelujah. It is disabled.
Limekuwa kilema.
Some parts are not functioning.
Sehemu au viungo vingine havifanyi kazi sawa sawa.
Just like you.
Ni kama wewe vile.
When one part of the body
Kama kiungo kimoja cha mwili wako hakiko sawa sawa, mwili wote utakuwa hauko sawa sawa.
is not well, the whole body is not well. That's why the church of God
Ndio maana kanisa la Kristo
is failing to overcome.
linashindwa kushinda.
But thank God, that's why he suffered, so that he can heal.
Lakini ashukuriwe Mungu, ndio maana aliteseka ili kwamba aweze kuponya.
There's no part of his body which was not bruised.
Hakuna kiungo cha mwili wake ambalo haukuchukuliwa, kuanzia kwenye vidole vya miguu hadi kwenye kichwa.
From the toes to the head, he shed blood, so that by his stripes and wounds we were healed.
Alimwaga damu ili kwamba kwa kupigwa kwake na tuliponywa, ili kwamba
So that the church must be healed. The church must be healed.
kanisa liweze kuponywa.
When we are talking about healing, we should not limit ourselves on the physical healing,
Tunapozungumzia kuhusu uponyaji, tusijiweke tu wenyewe kwenye uponyaji wa kimwili, kwa sababu uponyaji wa mwili ni kitu kidogo sana.
because physical healing is a small thing. I want to tell you, my brother, my sister, physical healing is a small thing.
Nataka niwaambie ndugu zangu, uponyaji wa kimwili ni kitu kidogo.
Healing HIV is a small thing.
Kuponywa ukimwi ni kitu kidogo.
Healing diabetes is a small thing.
Kuponywa kisukari ni kitu kidogo sana.
But the spiritual sickness is this, that what made the church to be the way it is.
Lakini magonjwa ya kiroho ndiyo hayo yanayolifanya kanisa liwe jinsi lilivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Because everything starts in the spiritual realm.
Kwa sababu kila kitu kilianzia kwenye jamii ya kiroho.
Hallelujah. When you defeat the sickness in the spirit,
Uliposhinda magonjwa katika roho, sasa katika mwili ni yameondoka tu.
then in the physical, it will be just a walkover. The reason why we fight some diseases in the physical,
Ndio maana sababu tunapigana na magonjwa katika mwili,
thinking that God is not hearing our prayer,
tukizani kwamba Mungu hasikii maombi yetu,
because in the spirit there's nothing that has happened.
kwa sababu katika roho ni kama hakuna kitu kilitokea.
That's why he was very, very careful
Ndio maana alikuwa mwangalifu sana
when he commissioned the 11.
alipowaagiza wale 11.
After commissioning them, he gave them a caution.
Baada ya kuwaagiza akawapa angalizo.
Stay first. Tarry ye in Jerusalem.
Sasa kwanza subirini, ngojeni Yerusalemu.
You wait upon the promise of the Father.
Ngojeni ahadi kwanza ya Baba, ndipo mtapokea nguvu.
Then you shall receive power. You shall receive what? Power.
Mtapokea nini? Nguvu.
When the Holy Ghost shall be upon you.
Wakati Roho Mtakatifu atakuwa juu yenu, kwa sababu alielewa
Because he understood the battle is in the spiritual realm.
vita ipo katika hali ya kiroho.
The battle is not in the physical.
Vita haipo kimwili.
The battle is in the spiritual.
Pambano lipo katika roho,
And you cannot fight the spiritual if you are not in the spiritual.
na uwezi kupambana kiroho kama haupo kwenye roho,
Because what is spiritual is spiritual.
kwa sababu kilicho roho ni roho na yale ya kimwili ni ya kimwili.
And what is physical is physical. And the battle we are in is the spiritual battle.
Na pambano lipo ni pambano la kiroho tu.
We are different from the Jews.
Sisi ni tofauti na Wayahudi.
The children of Israel, their battle was physical.
Wana wa Israeli kupigana, pambano lao lilikuwa ni kimwili, japokuwa lilikuwa la kimwili,
Although it was physical, it was not them who used to
Msiogope.
The battle belongs to me, but victory is yours.
Vita ni juu yangu, lakini ushindi ni wa kwenu. Amen.
God is a fighting God.
Mungu ni Mungu mpambanaji.
That's why I love the prophet Branham.
Ndio maana nampenda sana Nabii Branham.
I love him.
Nampenda yeye.
And every day I pray
Na kila siku naomba,
that I want to go and meet him.
nataka niende nikutane naye
And I'll congratulate him
na nitampongeza
for the grace that God put upon him.
kwa ile neema ambayo Mungu amemwekea.
He made many people in the church today to understand
Aliwafanya watu wengi kanisani waelewe kuhusu ukomo wao.
about predestination. Predestination, you don't need to do anything.
Kuchaguliwa kimbele haufanyi kitu chochote.
It is the choice of God himself.
Ni chaguo la Mungu mwenyewe.
So we should not boast.
Kwa hiyo tusisumbuke.
That's why me, I don't boast.
Ndio maana mimi sijisumbui.
I'm not a special person.
Mimi sio mtu maalum.
I'm just doing my part.
Mimi nafanya sehemu yangu, na baada ya kufanya sehemu yangu ninampa utukufu yeye ambaye alinichagua na kunipa hiyo neema
And after I've done my part, I give all the glory to him who chose me and gave me that grace and the measure of faith upon my life.
na kipimo cha neema juu ya maisha yangu.
Because if he wanted, he was going to harden my heart and close my spiritual eyes and close my spiritual ears not to hear the message and not to see the revelation.
Kama angetaka angeufanya moyo wangu mgumu na angefumba macho yangu ya kiroho na kufunga masikio yangu ya kiroho nisiweze kusikia ujumbe na singeweza kuona ufunuo,
Because it's not by blood and flesh, but it comes from him the Father, as he did it to Simon Peter, that it does not come from flesh and blood, but the Father has given you this.
sababu si kwa damu na nyama, lakini imetoka kwake yeye Baba, kama alivyofanya kwa Simon Petro, kwamba haikutoka katika mwili na damu, lakini Baba ndiye amekupa hili, na juu ya ufunuo huu nitalijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu hayataweza kulishinda.
And upon this revelation, I will build up my church, and the gates of hell will never prevail against it.
Amen.
Believing are in two categories.
Kuamini kuko kwa aina mbili.
There is intellectual belief and there is spiritual belief.
Kuna kuamini kiakili na kuna kuamini kiroho.
This is why the Bible is full of promises.
Hiyo ndio sababu Biblia imejaa ahadi,
But people who are intellectuals, who worship God intellectually, they don't see the results.
lakini watu ambao ni wa kiakili, wanaomwabudu Mungu kiakili, hawaoni matokeo.
They don't see the results.
Hawaoni matokeo.
Do you know that?
Unajua kwa nini?
The Bible says, whatsoever you shall ask, whatsoever
Biblia inasema chochote mtakachoomba, lolote mtakaloomba mtapewa.
it shall be given. I don't want you to answer me, but answer yourself.
Sitaki mnijibu, jijibu mwenyewe.
How many things have you asked?
Mambo mangapi umeomba?
How many things have you asked?
Mambo mangapi umeomba?
And up to now you have not received the answers.
Na mpaka sasa hujapokea majibu.
You know yourself.
Unajijua mwenyewe.
You know why?
Unajua kwa nini?
You have no revelation.
Huna ufunuo.
When you have a revelation, when you have a revelation, you pray according to the revelation.
Utakapokuwa na ufunuo, utaomba kulingana na huo ufunuo.
You are not going to pray because you have read.
Hautaenda kuomba kwa sababu umesoma.
This is why the Apostle Paul says, God has made us to be able ministers of the New Testament,
Ndio maana Mtume Paulo anasema Mungu alitufanya sisi tuweze kuhudumia Agano Jipya,
not only by the letters,
sio tu kwa waraka,
but also by the Spirit.
lakini pia katika Roho, kwa sababu andiko linaua, lakini Roho hutoa huisha.
Because the letter killeth, but the Spirit gives life. It's not just because you read and you start, oh, God answer me because I've read.
Si kwa sababu ulisoma na unaanza kusema Bwana nijibu kwa sababu inapaswa kwenda kwa ufunuo.
No, it must go by the revelation. When you read the scripture, you must hear the inside voice from what you are reading.
Ukisoma andiko lazima usikie kwa sauti ya ndani kwa kile unachosoma.
That's what you hear from the Spirit.
Kile utakachosikia katika Roho ndio hicho utakachokitendea kazi, sio kile unachosoma.
That's what you must act upon, not from what you are reading. Are we together?
Tuko pamoja?
Not from what you are reading.
Sio kile unachosoma.
You shall lay hand upon the sick. You shall lay hand upon the sick, and the sick shall recover.
Unaweza kuweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa watapona.
And you have taken these things.
Na tumechukua mambo haya, tumechukua kitamaduni.
A tradition. Who told you that every time we have to lay upon the hand upon this?
Nani alikwambia wakati wote unapaswa, lazima usikie?
You must hear. If God says lay hand upon this person, then when you lay, because you have heard it from the Spirit, then you are going to receive, the results.
Kama Mungu akisema weka mkono juu ya mtu, ndipo ukiweka, kwa sababu ulisikia katika Roho, ndipo unaenda kupokea matokeo, sio utamaduni.
Pastor, according to the grace God has given me, it's not every time I make altar calls.
Mchungaji, kulingana na neema ambayo Mungu amenipa, si kila wakati naita watu madhabahuni.
I make altar calls when I hear from the Spirit.
Ninaita watu madhabahuni ninaposikia katika Roho,
And it's not every time that I lay hands upon the people that have made an altar call.
na si kila wakati ninaweka mikono juu ya wagonjwa.
I have to hear from the Spirit.
Ninapaswa kusikia kutoka katika Roho.
That's why I've never been disappointed.
Ndio maana sijawahi kukatishwa tamaa,
Because I do according to what God is giving me.
kwa sababu nafanya kile Mungu alichonipa, kwa sababu ya msingi imara ambayo Bwana Yesu Kristo anajenga kanisa lake, na malango ya kuzimu
Because of the firm foundation where the Lord Jesus Christ building up his church, and the gates of hell shall never prevail against it.
hayataweza kulishinda.
So the church is the body of Christ.
Kwa hiyo kanisa ni mwili wa Kristo,
And every believer, true believer, is part of his body.
na kila mwaminio wa kweli ni sehemu ya huo mwili.
And if you are a true believer
Na kama wewe ni mwaminio wa kweli
and you are part of that body,
na wewe ni sehemu ya huo mwili,
you know which part of the body you are.
wewe unafahamu wewe ni kiungo gani.
You know.
Unafahamu.
This is why people fight.
Ndio maana watu wanapambana,
Because they don't know the parts of the body they are.
kwa sababu hawajui sehemu yao,
Because they are not part of the church.
kwa sababu wao sio sehemu ya kanisa.
Let me tell you, I'm not wasting much of your time, but I want to emphasize much on this.
Ngoja niwaambie, sipotezi muda mwingi, lakini nataka kusisitiza kuhusu hili.
When we come to the head,
Tunapokuja kwenye kichwa kuna ubongo.
there's a brain. Hallelujah.
Haleluya.
And when we have the brain, the way the brain operates, it operates according to the five senses.
Na tunapokuwa na ubongo, jinsi ubongo unavyofanya kazi, unafanya kazi kulingana na hizi hisi tano.
If the brain is disturbed,
Kama ubongo ukisumbuliwa,
the five senses will also be disturbed.
hata hisi tano pia zitasumbuliwa.
Hallelujah.
Amen.
So meaning, five senses to this body of Christ are the fivefold ministry.
Kwa hiyo inamaanisha hisi tano kwa huu mwili wa Kristo ni huduma tano, na ubongo
And the brain of the fivefold ministry to operate well
wa hizo huduma tano zitende kazi ni Yesu Kristo mwenyewe, ndio ubongo.
is Jesus Christ himself. That's why the fivefold ministry are in the leadership gifts.
Ndio sababu huduma tano zipo kwenye vipawa vya uongozi.
These are leadership gifts.
Hizi vipawa vya uongozi,
These are what? Leadership gifts.
hizi ni vipawa vya uongozi.
And if God has called you to be part of the leadership, it doesn't matter how many years you have been in the church.
Na kama Mungu amekuita uwe sehemu ya huo uongozi, haijalishi miaka mingapi umekuwepo kanisani,
It doesn't matter how many years you have been in the fellowship.
haijalishi miaka mingapi upo kwenye ushirika, kinachojalisha ni uaminifu wako na imani yako kutenda kazi kile ambacho kiko ndani yako.
What matters is your sincerity and your faith to activate what is in you. Today things are complicated because we want to bring the leg
Leo mambo yamechanganyika sana, kwa sababu tunataka kuleta mguu
to make it become an eye.
kufanya uwe jicho.
Because the brother has been with us for a long time in the fellowship.
Oh, kwa sababu huyu ndugu amekuwa pamoja nasi muda mrefu.
Yes, I've made such mistakes.
Sawa, nilifanya makosa.
Even pastor, if you have made that mistake, we must start correcting.
Kama mchungaji ulifanya hilo kosa, unapaswa kuanza kujisahihisha ili kwamba kanisa la Kristo lisiweze kushindwa.
So that the church of Christ should not suffer defeat. Because that's what he said.
Ndio, kwa sababu ndio alisema kanisa la Mungu,
The church of God, the gates of hell shall not prevail against it.
malango ya kuzimu hayataweza kulishinda.
And God is not a man who should lie, nor the Son of Man who should repent.
Na Mungu sio mwanadamu ambaye aseme uongo, na wala mwana wa Adamu ambayo anaweza kutubu.
What he declares, he performs it.
Kile atakachotangaza anakitenda, kile alichoahidi anatimiza, kile alichosema
What he promises, he fulfills it. So what he said to I've made that mistake.
Nilifanya haya makosa
Just because you have been with a brother
kwa sababu tu ya kumwamini ndugu, kwa kuwa na ndugu muda mrefu
for a long time, without knowing that maybe his part of the body is the leg.
bila kufahamu kwamba sehemu yake ya mwili ni mguu.
We want to make him to become the ear.
Tulitaka kumfanya awe sikio,
And from there, everything is being destroyed.
na kuanzia hapo kila kitu kikaharibika.
Brothers, especially brothers, it doesn't matter how long you may be in the fellowship.
Ndugu zangu, hasa hasa ndugu, haijalishi muda mrefu umekuwa kwenye ushirika,
Because this is the problem, even in the denomination.
kwa sababu hili ni tatizo hata kwenye madhehebu.
They choose leadership according because the person has been in the church for a long time.
Wanamchukua kuwa kiongozi kwa sababu amekuwa kanisani, ndio kwamba bila kujua sifa zake,
That's not the criteria. The criteria of choosing somebody in the leadership
zile sifa za kumchagua mtu fulani kwenye uongozi
is a revelation.
ni ufunuo.
Are you a minister of the gospel?
Wewe je, wewe ni mhudumu wa Injili?
Are you an evangelist?
Wewe ni mwinjilisti?
Are you a preacher?
Wewe ni mhubiri?
You must have this revelation.
Lazima uwe na ufunuo huu.
If you don't have this revelation, my brother, I plead you with the mercies of God.
Kama hauna huu ufunuo, ndugu, ninakuomba kwa neema ya Mungu, kwa rehema za Mungu,
If you are destined for eternity, be sincere
kama umekusudiwa ufunuo, uwe mnyofu
and belong where you belong.
na uwe mahali unapaswa kuwa,
And God will bless you for that.
na Mungu atakubariki kwa jambo hilo.
I know what I'm talking about.
Najua ninachokizungumza.
I've been in the church leadership,
Nimekuwa kwenye uongozi wa kanisa
both in the denomination and in the end time,
kuanzia kwenye madhehebu hata kwenye wakati wa mwisho nyumba kwa karibu miaka 31.
for 30 years now. I'm 31. Because if I add the first year I was preaching as a lay preacher,
Kama nikiongeza ule mwaka mmoja ambao nilikuwa nikihubiri kabla sijaenda chuo cha Biblia,
plus the 4 years in the Bible college, so it's 31. 31.
kwa hiyo 31.
Hallelujah. In the church leadership, I understand what I'm talking about.
Haleluya. Katika uongozi wa kanisa naelewa ninachozungumza, na ndio maana
And that's why when God spoke to me, revealed to me the reason why we don't see
Mungu aliponena nami, aliponifunulia, kwa sababu nini hatuoni
the church moving in victory
kanisa linaenda kwenye ushindi, ni kwa sababu ya mambo haya.
is because of these things. We misplace things.
Tunapoteza mwelekeo.
We have made the church to be disabled.
Tumelifanya kanisa kuwa kilema,
And a disabled person,
na mtu ambaye ni kilema
performance is not perfect.
utendaji wake sio mkamilifu sana. Kwa nini?
Why? Because he's disabled.
Kwa sababu ana kilema.
He will do certain things by the grace of God.
Atafanya tu mambo fulani kwa neema tu ya Mungu.
These are the few results we see.
Utaona matokeo machache.
These are the few results we see.
Haya ni matokeo machache tunapokea, ni kwa neema tu, si kwa nguvu.
It's just by the grace, not by the power. But let me tell you, I shock the church when I say,
Lakini ngoja niwaambie, nilitikisa kanisa niliposema
by grace we are saved.
kwa neema tumeokolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
But a true believer, once you are saved by grace, you should not live by grace.
Lakini mwaminiwa wa kweli, mara tu umeokolewa kwa neema, hautaishi, huwezi kuishi, kuendelea kuishi kwa neema.
You should live by power.
Unapaswa kuishi kwa nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let non-believers,
Hata wasioamini, waruhusu wasioamini wao waishi kwa neema, lakini mwaminio lazima uishi kwa nguvu.
allow non-believers to live by the grace. But a believer must live by power. That's what the Lord says.
Ndio maana Bwana anasema tangu Yohana Mbatizaji hadi sasa ufalme wa Mungu unachukuliwa kwa nguvu, na watu wenye nguvu ndio wanauchukua kwa kulazimisha.
Since John the Baptist until now, the kingdom of God has been taken by violence, and the violent people have taken it by force. Now, if you don't have power, how are you going to take it by force?
Kama huna nguvu, utaendaje kuchukua kitu kwa nguvu?
So we need power.
Kwa hiyo unahitaji nguvu, unahitaji nguvu, ili kuchukua kile ambacho kwa nguvu.
We need power. We need power. Grab what belongs to us by force. We should not live by grace anymore.
Hatuwezi kuishi kwa neema.
Let non-believers begin to live by grace.
Waache wasioamini ndio waishi kwa neema, lakini wewe ni anza kutembea kwa nguvu, kwa sababu wewe ni kabila la simba.
But once you are saved, you are a true born again. Begin to walk in power. Because you are the cup of the lion. Hallelujah.
Amen.
And a lion,
Simba mdogo hawezi kula njaa.
cannot suffer hungry. The nature of a lion is a fighter.
Ile asili ya simba ni mpambanaji,
And the food of the lion does not come by easily.
na chakula cha simba
He has to fight.
hakiji kirahisi rahisi, lazima apambane.
So we must graduate
Kwa hiyo lazima uhitimu
from the gospel of pumping ourselves.
kwa injili ya kubembelezana.
No, God is good. God can bless.
Oh, Mungu ni mwema, tunaishi kwa neema, kwa neema.
Yes. The only blessing God can bless you is to give you the Holy Ghost.
Baraka ambayo Mungu anaweza ni kukupa Roho Mtakatifu.
Once you have the Holy Ghost, then you are blessed because they have empowered you to have whatever you want.
Utakapokuwa na Roho Mtakatifu ndipo umebarikiwa, kwa sababu amekupa nguvu kuwa na kile chochote unachotaka.
Because of being empowered, it reminded me about Mobutu Sese Seko.
Kwa kuwa amekupa nguvu, inanikumbusha kuhusu Mobutu Sese Seko
When he told his military personnel,
alipomwambia yule mkuu wake wa majeshi, akawaambia, nimewapa mpambano na nimewapa viatu na nimewapa bunduki, na mnataka eti niwalipe, na kwa hiyo nyie ni wajinga.
he told them, I've given you the combat, and I've given you the boot, and I've given you the gun, and you want me to pay you. So you are the fool. That's why I find that Congo became a nation without law.
Ndipo unakuta Kongo limekuwa taifa la hiyo sheria,
Hallelujah. Because the police officers, the immigration, all those that work in government,
kwa sababu wale mapolisi na wale watu wa uhamiaji wote wanaofanya kazi serikalini wanatumia nafasi yao kufanya maisha yao ya maisha.
they use their position to earn their living. So if in Congo they arrest you and put you in jail simply because you have no money to give them.
Kwa hiyo kama kule Kongo wakikukamata na wakikupeleka gerezani ni kwa sababu tu huna hela ya kuwapa.
When you have money, you can do anything in Congo.
Lakini kama una hela unaweza kufanya chochote Kongo. Kwa nini?
Why? Because you are able to defeat the people who are supposed to take you to court.
Kwa sababu unaweza kushinda watu ambao walipaswa kupeleka mahakamani.
And you want God to start giving you power, the healing, when he has already empowered you with the Holy Ghost?
Na unataka Mungu aanze kukupa nguvu, akuponye wakati bado hajakupa nguvu za Roho Mtakatifu.
It means we don't have the Holy Ghost.
Inamaanisha hatuna Roho Mtakatifu.
Me, I don't live by the grace.
Mimi siishi kwa neema, mimi naishi kwa nguvu za Mungu.
I live by the power of God. Hallelujah.
Haleluya.
Because the grace has already worked on me.
Kwa sababu neema tayari ilishafanya kazi yake.
It was by grace I was saved.
Niliokolewa kwa neema na Mungu alinibariki kwa kunipa nguvu, kunipa Roho Mtakatifu.
And God blessed me by empowering me, giving me the Holy Ghost. So the church is the body.
Kwa hiyo kanisa ni mwili.
Brothers, sisters, pray.
Ndugu zangu, dada, ombeni.
And God has to reveal to you
Na Mungu lazima akufunulie
which part of the body of Christ you are.
wewe ni sehemu gani ya mwili wa Kristo.
And when God reveals it to you, you never have envy against anyone.
Na kama Mungu akikufunulia, hautakuwa na gomvi na kuhusu mtu yeyote.
I've never find the leg and the arm start fighting.
Sijawahi kuona mguu na mkono vinagombana.
I've never seen the eye and the ear fight.
Sijawahi kuona macho na masikio yakigombana.
The eye will see that the Bible is there.
Macho yataona kwamba Biblia iko pale.
I want that Bible.
Nataka ile Biblia.
Hallelujah.
Amen.
Then it will go to the brain to command the legs.
Ndipo itaenda kwenye ubongo kuamrisha miguu.
To command what?
Kuamrisha nini?
The legs. But the eye have seen, but the leg has to walk.
Miguu. Lakini macho yameshaona, lakini miguu inapaswa itembee.
When the leg reaches, it has to command the arm
Miguu ikifika haiamrishi, itaamrisha mkono.
to pick the Bible. That's how the church is supposed to work.
Hivyo ndivyo kanisa linapaswa kutenda kazi.
That's why I said yesterday, what I can do, no one can do.
Ndio maana nilisema jana, kile ninachoweza kufanya hakuna mwingine anaweza kufanya.
What the pastor can do, I can't do it.
Kile mchungaji anaweza kufanya mimi siwezi kufanya.
What the arm hand can do,
Kile mkono unaweza kufanya mguu hauwezi kufanya.
the leg cannot do. What the leg can do, the arm cannot do.
Kile mguu unaweza kufanya mkono hauwezi kufanya.
But they work in collaboration.
Lakini linafanya kazi kwa kushirikiana, linahitajiana mmoja kwa mwingine, linahitajiana mmoja kwa mwingine.
They need each other. They need each other. The leg needs the arm.
Mguu unahitaji mkono
And the whole body needs Give you a revelation so that you know who you are.
ambapo Mungu anakupa ufunuo ili kwamba ufahamu wewe ni nani.
The other thing
Jambo lingine
I want to talk about before I talk much on the gates,
nataka kuzungumza kabla sijazungumza zaidi kuhusu malango.
the church
Kanisa
is a family,
ni familia
and God is the Father.
na Mungu ndiye Baba.
This is why he taught them.
Ndio sababu aliwaambia, ombeni kama hivi: Baba yetu aliye mbinguni.
Pray like this: Our Father. Why?
Kwa nini?
He was telling them that you are the father of who? One person.
Alikuwa anawaambia kwamba yeye ni baba, nyinyi ni baba wa mtu mmoja.
Hallelujah. This is why we call brothers.
Ndio maana mnaita ndugu.
But what pains me,
Lakini kinachoniumiza
the way we call ourselves brothers
jinsi tunavyojiita sisi wenyewe ndugu ni kitamaduni tu,
is just traditional. It doesn't mean well.
haimaanishi vema.
Let me tell you this.
Ngoja niwaambie kupitia hili.
I told my families, those who come and we interact with them,
Niliwaambia familia yangu, wale ambao wanakuja na tunahusiana familia,
my brothers and my sisters,
kaka zangu, dada zangu,
cousins, nieces and nephews,
mashangazi au mabinamu, wajomba na wengine, nimewaambia
I told them, surely we are a family,
hakika sisi ni familia,
but our family is temporal.
lakini familia yetu ni ya muda.
If you not believe what I've believed,
Kama hamuamini kile naamini mimi, utakapokufa ndipo uhusiano wetu umeishia hapo.
when you die, then our relationship will end. So I'm not saying that I hate you,
Sisemi kwamba ninawachukia, lakini nataka niwaambie ukweli.
but I want to tell you the truth. We must face reality.
Lazima tukutane na uhalisia.
This is reality.
Huu ni uhalisia.
A brother in Christ
Ndugu katika Kristo ni wa muhimu sana kuliko ndugu katika mwili.
is more important than the brother in flesh. Why?
Kwa nini?
Because the brother in Christ, I shall be with him forever.
Kwa sababu ndugu katika Kristo nitakuwa pamoja naye milele.
But the brother in flesh, when we die, we will go a different way.
Lakini ndugu katika mwili tutakapokufa tutaenda njia tofauti.
So whom should I treasure first?
Sasa nani nitakayemthamini sana?
So now, I want you to learn something.
Kwa hiyo sasa nataka ujifunze kitu fulani, jinsi tunavyohusiana
How do we relate in the natural family?
katika familia ya kimwili.
It must be doubled.
Lazima iwe maradufu jinsi tunavyohusiana katika kanisa la Kristo.
How we relate in the Church of Christ. Yes.
Ndio
They are listening to me. They are watching me, even my relatives.
wananisikiliza, wananiangalia hata ndugu zangu kwamba mimi sio mnafiki.
Yes, I'm not an hypocrite. Because I'm on live on my Facebook.
Mimi niko live hata Facebook.
Hallelujah.
Ndio
When they come to me, they have got a need.
wanapokuja kwangu wanahitaji fulani, wana mahitaji.
At the same time, a brother in Christ, he has the same need.
Kwa wakati huo huo, ndugu katika Kristo anahitaji lile lile.
I'll first sort this person.
Nitahudumia kwanza huyu.
And he said, no, I'm not refusing to help you.
Sikatai kukusaidia, lakini nilicho nacho kwa sasa
But what I have at the moment, first, the priority is my brother in Christ.
kipaumbele ni ndugu huyu katika Kristo.
Once I got, I will help you.
Ndipo nikipata nitakusaidia.
But that's not what we do.
Lakini ndivyo sivyo tunavyofanya.
We prefer to help a brother
Tunamsaidia ambaye sio mwaminie, ndio,
who is not a believer. Yes. And allow the brother in Christ to suffer.
na unamwacha ndugu yako katika Kristo anahangaika.
You know why?
Unajua kwa nini?
Even us, we are not yet believers.
Hata sisi bado sio waaminio,
We are just religious.
ni wa kidini tu.
Because if we are believers, we have the revelation.
Kama tungekuwa waaminio, tungekuwa na ufunuo.
We have the revelation.
Tungekuwa na ufunuo.
This is my brother.
Huyu ndugu yangu
I shall be with him in this world and the world to come.
nitakuwa pamoja naye katika ulimwengu huu na ulimwengu ujao.
I'm not saying that start persecuting your brothers in the flesh.
Sitaki sasa mwanze kuwachukia ndugu zenu, wapendeni.
Love them. But when it comes to priority,
Lakini inapokuja kwenye kipaumbele, ninazungumzia kuhusu nini?
I'm talking about priority.
Kipaumbele cha kwanza, ndugu katika Kristo.
First is the brother in Christ. Hallelujah.
Amen.
Why? Because we are a family.
Kwa nini? Kwa sababu sisi ni Familia.
Now the problem,
Kwa hiyo tatizo sasa, tatizo
we still carry and embrace the denomination.
bado tumebeba na kuvutiwa na madhehebu.
This is why we claim ourselves to be a church when we gather like this.
Ndio sababu tunadai kwamba sisi ni kanisa tunapokusanyika kama hivi.
No, to be part of the church is not to gather like this.
Hapana. Kuwa sehemu ya kanisa sio kukusanyika kama hivi.
To be part of the church is to be born.
Kuwa sehemu ya kanisa ni kuzaliwa.
I cannot be called Paul Creole
Mimi siwezi kuitwa Paulo Kileo kwa sababu sijazaliwa kwa Kileo.
because I was not born to Creole. I'm Kuria because I was born from Kuria.
Mimi ni Kuria kwa sababu nilizaliwa kwa Kuria.
So you will never be a Christian if you cannot be born of God.
Kwa hiyo huwezi kuwa Mkristo kama hujazaliwa na Mungu.
Not until you are born of God.
Hadi umezaliwa na Mungu ndipo unakuwa Mkristo.
That's when you will be a Christian. That's when you belong to that family.
Ndipo unakuwa kwenye familia hiyo.
If you are not born to that family, you will never be a Christian.
Kama hujazaliwa kwenye familia hiyo, hautakuwa Mkristo.
Yes, of course, you can stay in the family of Christians, but your identity will never change.
Ndiyo, kwa sababu unaweza kukaa na familia za Wakristo, lakini utambulisho wako hautabadilika.
What will make your identity change is to be born.
Kile inafanya utambulisho wako ubadilike ni kuzaliwa.
That's why there is a need.
Ndiyo maana kuna hitaji, ni lazima.
It is a must. Jesus Christ told Nicodemus that you must born again.
Yesu Kristo alimwambia Nikodemo kwamba ni lazima, huna budi kuzaliwa mara ya pili,
Because the first birth is a limited family.
kwa sababu kuzaliwa kwa kwanza ni familia yenye ukomo, lakini kuzaliwa kwa pili ni familia ya milele.
But the second birth is eternal family. That's why it's a must to be born again.
Ndiyo maana ni lazima kuzaliwa mara ya pili, ni lazima.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you know how to be born again?
Unajua namna ya kuzaliwa mara ya pili?
Even the end time believers,
Hata waaminio wa wakati wa mwisho, ujumbe wa wakati wa mwisho,
we have made these things religious.
tumeyafanya haya mambo kuwa ya kidini.
Just because we have believed the message of the hour
Ni kwa sababu tumeamini ujumbe wa saa
and we have received the true baptism
na umepokea ubatizo wa kweli
and you listen to the tapes or to the message of the hour
na unasikiliza kanda na jumbe za wakati na una furaha eti unasema umezaliwa mara ya pili.
and you are happy, I'm born again, I'm born again. Are you sure?
Una uhakika?
No.
Hapana.
Jesus Christ told Nicodemus, unless one is born of water
Yesu Kristo alimwambia Nikodemo, isipokuwa umezaliwa kwa maji na kwa Roho.
and of the Spirit. Not only of water,
Sio kwa maji tu,
but water and the Spirit.
lakini maji na Roho.
Yes.
Ndiyo.
Let me show you.
Ngoja niwashtue.
To be a good person is a good thing,
Kuwa mtu mzuri ni jambo zuri, lakini hilo halitoshi kuokolewa.
but it's not enough to be saved. Being good is not enough to be saved.
Kuwa mwema haitoshi kuokolewa.
Yes, you can be a good person and still go to hell.
Ndiyo, unaweza kuwa mtu mwema na ukaenda kuzimu.
To be a good person is not enough for you to obtain eternal life.
Kuwa mtu mwema haitoshi kupata uzima wa milele.
This is what the denomination has done,
Ndio maana hii madhehebu ndio yamefanya hivi, yanawafanya watu wawe wazuri, lakini wanashindwa kupata uzima wa milele.
making people to become good, but failing to obtain eternity. Yes, like that young rich man.
Ndiyo, kama yule kijana tajiri alikuwa ni kijana mwema na Yesu Kristo alimpenda, lakini alikosa jambo moja.
He was a good fellow, and Jesus just loved him. But he lacked one thing. And you know what he lacked?
Na unajua alikosa nini?
To be spiritual.
Kuwa wa kiroho.
He was too much in the flesh.
Alikuwa katika mwili sana.
When Jesus Christ told him to do away with the flesh, go and sell everything that you have and come and follow me, because he was too much in flesh, he went away sad.
Yesu Kristo alipomwambia kufanya yote katika mwili, akamwambia nenda kauze kila ulicho nacho na uje unifuate. Kwa sababu alikuwa katika mwili sana, akaenda amechukia, amehuzunika,
Yet he was a good man.
lakini bado alikuwa mtu mwema.
To be good is a good thing, but it's not enough for you to obtain eternal life.
Kuwa mwema ni jambo zuri, lakini haitoshi kwa wewe kupata uzima wa milele.
The only thing that can guarantee you to obtain eternal life is to be born again.
Jambo pekee linaloweza kukuwezesha kupata uzima wa milele ni kuzaliwa mara ya pili.
The disciples,
Wanafunzi,
that's why Jesus told them
ndio maana Yesu aliwaambia
to wait.
wangojee.
You have heard that John baptized you with water,
Ulisikia kwamba Yohana alibatiza kwa maji, Lakini ninyi mtabatizwa kwa moto,
but you shall be baptized by so that the birth can be complete.
ili kwamba kule kuzaliwa kukamilike.
Hallelujah.
Amen.
All right.
Sawa.
Let me say the things as I'm concluding.
Hebu niseme mambo haya ninapomalizia,
But I'll come back to that tomorrow.
lakini nitarejea hilo kesho tena.
The other part
Sehemu nyingine
of defining the church,
ya kutambua kanisa
for the church of Christ to be perfect,
kwa kanisa la Kristo kuwa kamilifu,
because God is perfected in three:
kwa sababu Mungu amekamilika katika tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Father, Son, and the Holy Ghost. Abraham, Isaac, and Jacob.
Ibrahim, Isaka na Yakobo.
Love, faith, and hope.
Upendo, imani na tumaini.
Hallelujah.
Haleluya.
So even the church has to be defined in three
Kama kanisa likitambulishwa katika tatu ili liwe kamilifu, kanisa
for it to be perfect. The church is a nation, is a kingdom.
ni taifa, ni ufalme,
And Jesus is the king.
na Yesu ndiye mfalme.
So what we read in the Old Testament
Kwa hiyo kile tunasoma Agano la Kale ilikuwa ni kwa ajili yako wewe na mimi.
was for you and me. Hallelujah.
Haleluya.
That's why Israel are the servant of God.
Ndio maana Israeli ni watumishi wa Mungu. Kwa nini?
Why? God used them for you and me.
Mungu aliwatumia kwa ajili yako wewe na mimi.
You and me, we are the wife
Wewe na mimi sisi ni mke
of this king.
wa huyu mfalme.
Hallelujah. That's why the Bible says, we shall reign with him for 1,000 years here on earth.
Haleluya. Ndio maana Biblia inasema tutatawala pamoja naye kwa miaka 1000 hapa duniani.
Whom are we going to rule?
Nani tunaenda kumtawala nani?
The Jews and the foolish virgins.
Tutaenda kuwatawala Wayahudi na wale wanawali wapumbavu.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, if you don't know, whom are we going to rule for that 1,000 years
Kama hujui tutaenda kumtawala nani kwa miaka 1000 hapa duniani, unafikiri nani tutamtawala?
on earth? Whom do you think are we going to reign? This politician?
Ni hawa wanasiasa?
No.
Hapana.
The Jews and the foolish virgins.
Ni Wayahudi na wale wanawali wapumbavu.
Hallelujah.
Haleluya.
And those people
Na hao watu
whom God will have mercy upon them because they helped the servant of God.
ambao Mungu amewarehemu kwa sababu waliwasaidia watumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So the church is a kingdom.
Kwa hiyo kanisa ni ufalme.
And you know what a nation operates?
Na unajua taifa linavyotenda kazi?
When we understand this,
Tukielewa mambo haya,
no gates of hell will prevail against the church.
hakuna malango ya kuzimu yanaweza kulishinda kanisa.
The same way, the same principles
Namna ile ile, misingi ile ile,
the nation Tanzania operates.
jinsi taifa la Tanzania linavyofanya kazi, tofauti tu
The only difference, them they are operating in a negative way.
wao wanatenda kazi kinyume,
But the church has to operate in the positive way.
lakini kanisa linapaswa kutenda kazi chanya, lakini misingi na taratibu ni zile zile.
But the same principles. The government of Tanzania and every government on earth,
Serikali ya Tanzania na kila serikali hapa duniani
they tax the citizens.
wanawatoza kodi wananchi.
Is it not so?
Je, sio hivyo?
They do what?
Wanafanya nini?
Do you know why they tax the citizens?
Unajua kwa nini wanatoza kodi wananchi?
For the operation and development of the nation.
Ili kwamba waweze kuendeleza na kuliendeleza taifa.
But them, they are not righteous. They are not perfect.
Wao pia sio wakamilifu.
They are not righteous kings.
Wao sio wafalme wenye haki, na wala sio wanyofu, na wala sio waaminifu.
And they are not honest. And they are not sincere. After collecting the tax from the citizen, they begin to enrich their pockets and their families.
Baada ya kukusanya hizo kodi za wananchi, wanaanza kuziweka kwenye mifuko yao na familia zao kwanza.
But the kingdom of God, when it taxes her citizens,
Lakini ufalme wa Mungu ukitoza kodi raia wake,
it has to bring development.
inapaswa ilete maendeleo, kuwabariki hao watu ambao wametozwa hizo kodi.
To bless those people that are being taxed. Hallelujah.
Amen.
Yes.
Ndio.
Do you know the lords?
Unajua hao bwana
It's not the government.
sio serikali, ni hela zako.
It's your money. Do you know that?
Unajua hilo?
It's your money.
Ni fedha zako.
That's why back here in Zambia, I was telling some people that why
Ndio maana huko Zambia nilikuwa nawaambia baadhi ya Kwa nini mnawasifu wanasiasa
When they give you a carrot?
wanapowapa?
It's not their money.
Si hela zao, ni hela zetu.
It is our money. So our money must work for us.
Hela zetu lazima zitufanyie maendeleo.
So when God tells you to give tithe and offering, it is not God's money.
Mungu akikwambia utoe zaka na sadaka, sio hela za Mungu hizo, ni hela zako ili ubarikiwe.
It's your money so that you can be blessed. You don't have problem to touch the government.
Huna tatizo kutoza kodi serikalini.
But you have a problem to touch the eternal kingdom.
Tuna tatizo kutoza ufalme wa milele.
The Tanzanian government is the temporal government.
Serikali ya Tanzania ni ya muda.
One day, all this government on earth will end.
Siku moja hizi serikali zote zitakoma, kwamba sasa ni za muda.
So they are temporal. I'm not saying that stop paying them now because they are wise.
Sisemi kwamba msilipe sasa, kwa sababu ni
Do you know that the children of the world, they are wiser than the children of the kingdom?
unajua wana wa ulimwengu ni werevu sana kuliko wana wa ufalme.
Before they pay you, they remove the tax.
Kabla hawajakulipa kabla hawajakulipa mshahara wanatoa kwanza kodi, kwa sababu wanajua
Because they know man is wicked.
huyu mwanadamu ni mwovu, mwanadamu sio mwaminifu.
Man is not honest. If we give him all his salary without deducting pay as you earn, he will not bring it by himself.
Tukimpa mshahara wake wote bila kutoa ile kodi, hautaileta wewe mwenyewe, kwa sababu ni werevu.
So because they are wiser, they deduct before they pay you.
Wanakata kodi kabla hawajakulipa mshahara, wanaweka tu, ndipo kuna mshahara kamili na kile unacholipa.
They put the payslip. That's why there's the gross and net pay. The gross is that you get 1 million shillings.
Mshahara kamili ni ile milioni 1, hiyo ndio mshahara kamili, lakini kile unacholipwa ni kama 800,000 hivi.
That's the gross. But the net pay, you find that it is 80 something something. After they have deducted all their
Wamekata kodi zao zote kwanza, kwa sababu wanajua wakikupa milioni 1 wewe mwenyewe hautalipa.
because they know that if they give you the 1 million shillings, you will not deduct. So they are wiser than the children of the world.
Kwa hiyo ni werevu kabla kuliko wana wa ufalme.
But now God is the righteous God.
Lakini Mungu ni Mungu mwenye haki,
He wants you to do it by faith.
anakutaka wewe ufanye wewe kwa uaminifu, kwa kupenda, ndipo unaweza kubarikiwa.
Willingly. That's when you get blessed. When you know these things, you have no problem on tithing and giving.
Ukijua mambo haya, hautakuwa na tatizo kwenye zaka na sadaka.
You have no problem on contributing anything to the kingdom of God.
Hauna tatizo kuchangia chochote kwenye ufalme, kwa sababu unajua,
Because you know that you are a law-abiding citizen
kwa sababu wewe ni umefungwa na ni raia uliyefungwa na sheria katika ufalme wa Kristo.
in the kingdom of Christ. In the kingdom of Christ. Yes, you need to be faithful.
Ndio unapaswa kuwa mwaminifu,
A responsible citizen.
raia ambaye anawajibika. Amen.
Because of time,
Ni kwa sababu ya muda tu, naomba mniruhusu niishie hapa.
allow me to end here. We shall continue tomorrow.
Tutaendelea kesho.
May God bless you.
Mungu na awabariki.
I hand over to
Namuita mchungaji.
Bwana awabariki. Naamini mmebarikiwa. Tutafunga. Tukutane tena kesho muda kama huu tu, Bwana akitujalia. Kwa hiyo tuendelee kuomba tu, naamini tutapokea kitu. Kitu Mungu anazungumza na sisi kwa namna mbalimbali kwa kutumia vyombo vyake. Naamini kinaingia mpaka kwenye vilindi vya nafsi zetu. Tuimbe wimbo mmoja kabla hatujafunga. Nataka nimjue Yesu. Namba 92 katika tenzi za Roho. Nataka nimjue Yesu, na nizidi kufahamu
Nizidi kumsikia, maneno kitabuni, kuzidhihirisha kwangu. Zaidi, zaidi,
Zaidi.
nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nifahamu,
Na
nizidi kumfahamu, mapenzi yake nifanye yale yanayopendeza.
Oza
Zaidi, zaidi,
zaidi.
nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka
Kwa
kwa